Familia zipatazo 750 zenye watoto yatima na walio katika mazingira ya mapato ya chini katika gatuzi la Isiolo zinatarajiwa kunufaika na mradi mpya wa Graduating Generations unaolenga kuziondoa katika umaskini uliokithiri na kuziimarisha kiuchumi kupitia mafunzo ya ujasiriamali, huduma za kifedha na ruzuku za kuanzisha shughuli za kujipatia kipato.
One, two, three, makofi! Makofi, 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 makofi! Haya. Asante sana, asante sana.
Mradi huo unaotekelezwa na Catholic Relief Service CRS na Caritas Isiolo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Isiolo una thamani ya shilingi milioni 104 ukilenga wadi za Oldonyiro, Chari na Bulapesa.
Wapigeni makofi mazuri. Ah, thank you very much. Thank you.
Tayari katika awamu ya kwanza kila familia kati ya familia 750 zilizonufaika imepokea shilingi 24,000 huku zikitarajiwa kuzidi kunufaika na mafunzo ya biashara, uwekezaji wa vikundi vya akiba na ruzuku za kujenga maisha endelevu. Margaret Kahiga ni meneja wa CRS nchini.
Yeah, the Graduating Generations ni one of the projects that we are doing here in Isiolo as CRS together with Caritas and the county government and the national government. And we are targeting 750 households in three wards within Isiolo County. And the main aim of this project is being able to support the ultra poor, the most needy families to get out of that extreme poverty. And for us, we know there are many, like the DG mentioned, the poverty rates in Isiolo are up to 53%. So definitely we are not able to target everybody. So part of what we have done, we worked together with Children's Services and looked at households that have orphans and vulnerable children. Because we know even with those poverty rates, kama bado wewe ndio bado uko na mayatima ambao unaangalia, basi hiyo inakuwa mzigo kubwa sana. So kwa sasa tuna target households ambao wako na watoto mayatima, na ndio tumeangazia sana. Na pia katika hizo communities or kwa hizo jamii, familia ambazo ziko na mayatima, sio kila mtu tumeweza kufikia. Kwa hivyo bado kuna pengo, na tungehimiza sana hata wenzetu, watu wengine ambao wako na uwezo pia waingilie na wawe part of this, then we can be able to reach more people within the county. Grants kwa hizi households. Each household is getting a grant of a total of 24,000 shillings for them to be able to start off their business at the beginning. And then also we do have some funds to help them with consumption smoothing or something to eat so that they are not taking from their businesses during particular periods. We are not able to give for the whole period, but during some particular months that we know as pastoralists, kuna ile wakati kuna kuanga kugumu hapa. Unajua hakuna maziwa ama mifugo yetu haifanyi vizuri. Katika those particular months tunawapea pesa, cash transfer ya 4,000 kuweza kuendeleza at that particular time. But pia tukumbuke pia these are households ambazo pia wanapata pesa kidogo kutoka kwa Inua Jamii, because tunalea katika hiyo neno, katika zile ambazo zinatoka kwa government pia. Tushawapatia the first grant, so already they have started off with the first grant and the businesses have started. And currently what our coaches are doing ni kutembea na wao na kuwafundisha, kutembea nao katika hizo biashara zao, because si kupeana tu pesa, lazima kuwe na mafundisho, lazima kuwe na kumenta, that mentorship na coaching, ndio to make sure hiyo biashara ukianzisha unawekaje records, unaangaliaje mambo ya profit and loss, una make sure aje utakuwa linked to other services. So our coaches mostly hiyo ndio kazi wanafanya.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, naibu gavana Daktari James Lowassa amepongeza mradi huo akisema utachangia pakubwa kupunguza viwango vya umaskini hapa jimboni ambavyo vimesimamia asilimia 53.
Project ya leo Inaangazia watu ambayo hawana nguvu, wale maskini, wale wako vulnerable ndani ya vijiji vyetu. Tumeweza kushirikiana na CRS na NDMA kuidentify watu karibu 750 kwa ward tatu: Chari, Oldonyiro na Bulapesa. Bulapesa kidogo iko unique kwa sababu hawa wako rural, hawa wako urban poor. Hawa ni watu ambayo wanaumia zaidi, wako ndani ya town na population ni kubwa sana. Hawa ni watu ambayo wengi labda hawakumea ndani ya Bulapesa. Wengi walipata shida, labda ni wafugaji ambayo mifugo iliisha, ambao walifika hapa hivi labda baada ya kuretire wakaishi hapa hivi na hawana nguvu. So tunashukuru sana CRS na Caritas kwa hiyo pesa 104 million, milioni 104 ambayo itashughulikia hawa watu kuweza kuinua maisha yao. Sisi kama county government ya Isiolo tumeweza kupartner na CRS kwa kuhakikisha kuwa ya kwanza tumeidentify wale watu ambao hawana nguvu, wale wako vulnerable. Ya pili, tumeweza kutrain hawa watu ambayo wanapata pesa, ili ukipata pesa isiwe ni pesa ya kuja kwa kutumia ovyo ovyo, iweza pesa ambayo itazaa ikusaidie na ibadilishe maisha yako. Kwa hivyo kama county government tuko na jukumu kubwa. Hii project ni ya mwaka mmoja na kuna uwezekano ya kuendelea, lakini county government inafuatilia kwa karibu. Project ikiisha, bado wananchi ni wetu kama viongozi wa Isiolo, na uongozi wa Isiolo itahakikisha kuwa tumefanya follow up through the departments ya trade, kufuatilia kuwa mfanyabiashara anafanya vitabu vyake vizuri, anapata faida, amekosea wapi na ni wapi anaweza rekebisha, ili hata kama funding imeisha, yeye aweze kwenda na wafanyikazi wa county government ya Isiolo kwa muda akiwa anajisaidia. Pia tuko na mpango ya kuhakikisha kuwa tuna onboard wengine, na pia tunapangia kuwa ward zingine pia zitajumuishwa wawekwe ndani. Hatutaweza kushughulikia kila mtu kwa sababu ukiangalia kiwango ya umaskini ndani ya Isiolo ni 53%, na wale sasa wamepata pesa 750 ni kitu kidogo sana. Wale pia wanapata pesa kutoka national government through Inua Jamii Funds ni manyumba 7,000 ambayo ni kama watu 26,000. Bado ukiangalia wale wako Isiolo, wale wako ndani ya umaskini ni watu 55,000. Bado tuko na gap kubwa sana. Kwa hivyo tuko na kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa wananchi wameweza kusaidika, hata kama hatutaweza kuwaajiri wote, kuwe na njia moja au nyingine ya kuwainua maisha yao ibadilike. Tunashukuru sana kama county government ya Isiolo.
Kauli sawia na hiyo ikitolewa na Lawrence Mugera ambaye ni waziri wa utalii, biashara na ushirika, anasema watazidi kutoa mafunzo kwa walio kwenye mradi huo ili kuhakikisha wanapiga hatua maishani.
Pesa na itafanya kazi nzuri, na wale watu wataitumia na njia safi, itaweza kuwasaidia. Bora tu usitumie na njia mbaya, kwa sababu ukienda ukula naye miraa siku moja inaisha. Ukienda uingilie kwa kitu Wakristo wanaweka, wengine wanaweka kwa mdomo, pia inafanya nini? Sasa lazima uitumie na akili, kwa sababu hii ni mbegu imepandwa na lazima uipalilie. Na kupalilia ni kufanya nini? Ni kutumia akili yako, kwa sababu hii pesa ukipatia mtu ambaye ana akili hawezi kutumia mzuri, haitamsaidia. Lakini yule ako na akili itafanya nini? Itamsaidia, kwa sababu utakuta mwaka mmoja ama mbili baada ya kupatiwa hii pesa, kuna wale watakuwa wamekuwa na utajiri na kuna mwingine yule alifanya vibaya. Sisi kama tunataka kusema ile kazi tutasaidia naye nyinyi, sisi tutasaidia nyinyi na training. Hiyo county inaendelea kusaidia na training, alafu tunalink nyinyi kwa financial institutions, tuseme kama kwa bank ama mahali zingine, na kusomesha mambo ya biashara na kutafuta masoko. Pia tutakuwa tukikuja kumonitor kuona vile mnaendelea. Nikimalizia nataka kusema ya kwamba mradi ndio uweze kuwa kusimama, na ile watu tunaita sustainability. Sustainability ni kitu watu wanazungumzia sana, lakini ndio kitu iweze kuwa sustainable lazima kuwe na idea mzuri. Sasa Caritas wameleta idea mzuri inaitwa Graduating Generations Project. Hiyo ni mradi mzuri. Nao inataka nini nyingine? Inataka wananchi ambao wanaungana ama wale wako na nia mzuri Wale nilikuwa nasema lazima kuwe na watu ambaye mradi utasimama kwake. Ya pili ni supporting institution. Sasa county government itasupport nyinyi, national government itasupport nyinyi, Caritas itasupport nyinyi. Ni kwa nini mshindwe na kutembea? Lazima mtaweza.
Walionufaika na mradi huu wakieleza jinsi maisha yao tayari yameanza kubadilika na kupa matumaini ya kufaulu maishani.
Kwa majina naitwa Sabina Akiru. Mimi ni mkaaji wa Kambi ya Juu, ward ya Bulapesa. Mimi ni mmoja wa beneficiaries ya GG program together with CRS. Ninashukuru hiyo program kwa sababu imenitoa mbali. Nilikuwa mahali ambaye singejitoa, lakini wamenitoa wakaniweka mahali ambao ninapaswa kukua kama binadamu. Hapo mwanzo walinikuta nikiwa nimechanganyikiwa na maisha, kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana yangu nilikuwa napitia, sikuwa na hope ya maisha tena, lakini walipofika katika boma yangu wakanikuta nilikuwa nimeketi tu chini ya miti, kwa maana nilikuwa tu ninaomba majirani chakula, ninapigia watu wa jamii, "Munipatie, munitumie 1,000 leo nikule, nitumieni 500 nikule," kwa sababu nilimpoteza hata kijana wangu alikuwa my hope, alikuwa ananiletea unga jioni, na nikaona kabisa mimi nimeishiwa na nguvu. So hii program ilipokuja ilinipatia tumaini tena, wakakuja wakaniletea 24,000, wakanitrain jinsi ya kutumia hizo pesa kwa kupitia biashara, na niliweza kufungua biashara yangu ya duka. Saa hizi hivi niko na duka, ninakula vizuri. Hapo mbeleni nilikuwa na struggle hata kula, lakini saa hizi ninakula vizuri. Kupigiana simu nilikata kuanzia wakati program ilipoingia kwa maisha yangu, na biashara yangu inaendelea vizuri sana, na natumaini kujitegemea zaidi na kuendelesha hiyo biashara ili ikaweze kusaidia hata familia yangu, kwa maana ni mimi tu nimebaki nikiwa at least niko na nguvu saa hii, wale wengine hawana nguvu, tuko tu wachache kwa familia na hatuna mtu mwingine ako strong. So ninajikaza zaidi kwa sababu wamenipatia mwangaza. Mimi naye nitaongezea hiyo mwangaza ili nikaweze pia kuwasaidia na kuwatoa katika umaskini.
Njeri, nimetoka Bulabao C na mi ni beneficiary wa huu mradi wa Graduating Generations. Before nipate hii mradi, life ilikuwa chini, kulikuwa na a lot of stress, nilikuwa na a lot of challenges, but the moment nilireceive hiyo 24,000 imeni upgrade. Nimeweka biashara ya hoteli, saa hii naweza kujikimu, watoto wangu wanakula three times a day, naweza kujilipia my own bills, stress zimepungua in the house, hata unaona, hata the way hata I'm talking to my children saa hii hata imechange, and livelihood imekuwa tu better from where it was before. Personally nimesaidika sana na nashukuru sana huu mradi, maana umenitoa ile level, nilikuwa tu level ingine tofauti na yenye niko sahi. Sahi nashukuru Mungu, bills najilipia, my children wanakula, wanaenda shule. Yeah, I'm grateful to this program.
Msaidizi wa kamishna aliyemwakilisha kamishna Chaunga Mwachaunga akiwataka waliopata fedha hizo kuzitumia kwa njia nzuri ili kujinufaisha.
Kwanza kushukuru Caritas program na partners kwa a well developed program idea. Mimi nimehudhuria mafunzo mingi kuhusu either this or such like programs, na ukiangalia vizuri hiyo wazo ya Graduating Generations, unaona ya kwamba zile key ideas is a break from the past where support promoted dependence, lakini saa hii unaona support yenye watu wanapatiwa inajaribu kupromote sustainability na independence. Hiyo ni a very key break from the past. Na tukiangalia kama viongozi wote ambao tuko hapa, if we try to implement those ideas and sensitize among our people in our communities, I think that is the best idea that can be able to move our current poor populations from poverty to sustainable livelihoods.
So it's an idea that sio kwamba ibaki kwa NGOs ama other government programs, lakini mtu yeyote ambaye ungependa kusaidia jirani yako ama close relative, this program idea can be very helpful. Na kuomba kwamba wale ambao ni beneficiaries, we continue to hope and to wish that all the training that you get from your trainers and all what the program intends to achieve is achieved in all of those who are identified as participants of the program. That is what we hope for, and that is what we are looking forward.
Kupitia mbinu ya graduation approach, mradi huo unalenga kuhakikisha familia hizo zinajitegemea kwa kuwapatia mafunzo ya biashara, ruzuku za kuanzisha miradi ya kujiongeza kipato, kuziunganisha na masoko pamoja na kuhamasisha utamaduni wa kuweka akiba na usimamizi bora wa fedha.
Riding on all the protocols previously established, jina langu ni Patricia Mleshe, natoka State Department for Social Protection. Kwa Kiswahili inaitwa Idara ya Masuala ya Jamii. Kuwa hapa nimefurahia sana kusikia some testimonies from you. It means that families are being empowered. It means kuna chakula kwa manyumba zetu. Inamaanisha saizi watoto wengi wanaenda mashule, na inamaanisha wamama wetu saizi they have a voice in their families. Ukweli uongo? Inamaanisha saizi GBV imeenda chini, si ndio? Mama akiwa na pesa anaweza, ati Kiswahili ni ngumu. She has a right to talk in her house, anarespektiwa kwa nyumba yake. Mzee akitaka kuinua mkono anakumbuka mama kuna pesa, anaweka mkono chini, si ndio? So nataka tu kushukuru Caritas na CRS kwa yale wanafanya.
Tuna furaha sana. We really celebrate the success of partnership between County Government of Isiolo, Caritas and CRS, and also the fulfillment that our sisters and mothers have achieved out of support from our two partners. Particularly, Your Excellency, ile imeniguza is support of Bulapesa as a ward. Please wapigeni makofi. Kwa muda mrefu partnerships have neglected watu wa Bulapesa. Bulapesa ndio our urban poverty area, na mara nyingi tunakimbia nje other wards, na leo Caritas and CRS wamefanya vizuri kutarget watu wa Bulapesa, na ninaomba tuwatarget zaidi because others have benefited for too long. Tunashukuru, we thank you so much, Caritas and CRS, as I'm in charge of partnerships and coordination, your coordination. We shall work with you, we shall support you, so that the lives and livelihoods of our communities is going to be changed for the better, so that our communities are going to thrive and become independent, and kina mama na watoto maisha yao yabadilike for the better.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.